Habari, mimi naitwa Kala, ni daktari Tanzania lakini pia ni mwanafunzi hapa US. Nasoma Masters ya Public Health na leo tunaendelea na mtiririko wa mada zetu za safari ya kuja kusoma hapa Marekani, na tumeshazungumzia vitu vingi kuanzia kuomba chuo kwenye video zilizopita, scholarship, na leo tunazungumzia hatua ya mwisho ambayo ni ya kuomba visa, ambayo ni hatua ya msingi sana. Unaweza kuwa umefanya mambo mengi hayo, umepambana, umepata chuo, umepata scholarship, au mzee ana pesa au kusomesha, lakini lazima ukitokea kwenye interview ujieleze vizuri ili waweze kukupa visa. Kuna watu wanasema visa ni bahati, lakini ya bahati pia huwa inakuja kujiandaa vizuri. Kujiandaa vibaya, hata hiyo bahati pia unaweza usipate. Kwa hiyo hakikisha umejiandaa vizuri, umefuata masharti waliokuambia pale kwenye, kwa sababu utatumiwa email ambayo itakuwa na maelekezo vitu gani uvibebe kwenda pale na vitu gani usiende navyo. Kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba pale hautaingia na vitu zaidi ya vile ambavyo wamekwambia uende navyo, yaani pasipoti yako, pesa ambazo unatakiwa ulipe baada ya kupata visa na baadhi ya document ambazo utaambiwa uende nazo. Vitu vingine inabidi uviache nyumbani. Kama una simu iache kwenye gari. Kama huna gari siku hiyo, basi plani kwenda na mshikaji wako umwachie nje, au siku hiyo uondoke kabisa bila chochote nyumbani, uende ukiwa na dokumenti zako pekee ili kuepusha usumbufu. Relax, usipaniki sana ukashindwa kujibu maswali, lakini kitu cha msingi sana ni confidence. Lazima wakati unajibu yale maswali yako uwe confident. Wamarekani ni watu ambao wanaamini kwamba mtu ambaye anajibu maswali kwa kuangalia pembeni ni muongo, yani hana uhakika na anachokisema. Kwa hiyo moja ya part ya confidence ni kuangalia machoni yule anayekuuliza maswali ili ajue kwamba huyu mtu ana uhakika na mambo anayozungumza. So hiyo twende moja kwa moja tuache siasa. Leo nitazungumzia maswali 10 common ambayo yanaulizwa kwenye visa interview. Lakini sio kwamba yataulizwa haya, haya ndio common. Kitu cha msingi ni kwamba ukiwa pale usiende umekariri, kwa sababu kuna watu wanaenda pale wamekariri maswali ya kujibu, alafu unafika pale haulizwi hilo swali ambalo ulikuwa umekariri. Kwa hiyo nenda pale ukiwa flexible kwamba chochote utakachoulizwa utakijibu. Hiyo ndio the best way ya kujibu yale maswali. Kwa hiyo swali la kwanza utaulizwa, kwa mfano, kwa nini unaenda kutembea Marekani? Yaani lengo lako la kwenda Marekani ni nini? Kwa hiyo utajibu kwamba naenda Marekani kusoma kozi fulani, labda masters ya computer engineering au masters ya economics au masters ya law katika chuo fulani ambacho kinapatikana state fulani au mji fulani. Anaweza pia kuuliza tena kwa mara ya pili kwamba umechaguliwa chuo gani? Unataja tena bwana, nimechaguliwa chuo fulani kipo state fulani. Swala la tatu ni sijaruka swala la pili. Swala la pili nimesema chuo gani ambacho umechaguliwa na nimeshalijibia maelezo yake. Swala la tatu, kwa nini ulichagua hichi chuo? Sasa hapa unatakiwa kabla ya kwenda kwenye interview wewe umeshakifanyia research chuo chako, kujua information zake. Kwa hiyo inabidi ukizungumzie, ikiwezekana na mbwembwe pia uziongeze. Kwa mfano unaweza ukasema kwamba hichi chuo labda ni cha kina rank labda chuo cha 50 duniani au cha 50 Marekani. Kwa hiyo ni moja ya vyuo bora duniani, kina kozi nzuri, alumni wa pale wamefanya vizuri kwenye job market. Lakini pia kuna research opportunities, kuna scholarship, unaona wana academics paper nzuri ambazo wamezipublish.
Unaona, lakini pia unaweza ukaongezea kitu kuonyesha kwamba unajua ni personal, kwamba kuna research fulani ilifanywa na professor fulani ambayo ilikuwa published mwaka jana, inazungumzia kitu hichi na hichi na hichi na hichi. Imekuwa interested sana ile research kwa sababu mimi mwenyewe ndio kitu ambacho nakifanya huku nyumbani. Labda wewe huko kwenye unafanya kazi kwenye kilimo, unafanya kazi kwenye mifugo, wewe ni daktari au ni mwanasheria au ni mchumi. Kwa hiyo inabidi uelezee ili uonekane kwamba unafahamu unachokizungumzia. Swali lingine namba 4 atakuuliza hiyo degree yako au masters yako itakusaidia nini kwenye career yako. Kwa hiyo hapo inabidi uzungumzie kwamba yani uconnect dots sasa kwamba kazi ulikuwa unaifanya sasa hivi na hiyo masters itakusaidia nini. Labda kwa mfano ulikuwa unafanya kazi labda kwenye mashirika ya NGOs au unafanya kazi serikalini au unafanya shughuli zako mwenyewe na unahisi kwamba ukichukua ile masters au ile degree itakusaidia wewe kupata kazi, kupata fursa mbalimbali duniani. Unaona? Sisi tunafahamu kwamba hizi kazi kubwa kubwa nyingi sana duniani, mashirika makubwa au kampuni kubwa duniani zinapenda kuajiri graduates ambao wamesoma kwenye vyuo vya nje. Unaona? Si kwamba ni upendeleo, lakini wao wanaamini hao ndio watahiniwa wazuri. Kwa hiyo unasema baba, mimi na plan ya kufanya kazi kwenye mashirika fulani na nimefuatilia nikagundua kwamba nikisoma vyuo hivi nitakuwa nimeongeza chance au fursa ya kupata. Au labda kuna biashara unataka kufungua, ujasiriamali wako binafsi, unataka kufungua Tanzania, unasema labda nimegundua kwamba nikisoma hii course kwa hawa jamaa itanipa skills za kuweza kufanya hii kazi ikirudi Tanzania. Swali lingine wanapenda kuuliza kwamba una ndugu nchini Marekani au hauna? Kuwa honest. Wengine wanasema kwamba ukisema una ndugu unaweza ukanyimwa visa, lakini sio always true. Unaweza kuwa una ndugu Marekani na bado ukapewa visa. Sema tu jitahidi kujidistance na huyo ndugu kwamba bwana, ni kweli na ndugu yangu sehemu fulani, lakini hilo sio lengo langu kuu. Mimi lengo langu ni kwamba nikasome na nikishapata karatasi zangu au vyeti vyangu nirudi zangu huko nyumbani, na wala simtegemei huyo ndugu kwa ajili ya kunisupport katika shule yangu. Swali lingine, una mpango wa kufanya kazi nchini Marekani? Visa unaopewa ni non migrant, ni kwamba haikuruhusu kufanya kazi Marekani, wala hawategemei wewe umigrate Marekani, kwa sababu huku pia kuna uhaba wa kazi, wala hawategemei wewe uje kupambana kuwaibia kazi wazawa. Kwa hiyo sema bwana, mimi hilo sio lengo langu. Lengo langu nikishamaliza shule nirudi nyumbani kuja kuisaidia jamii yangu. Kwa hiyo hakikisha hauzungumzi kabisa issue za kufanya kazi Marekani. Hata kama hiyo plani ipo, lakini huu sio muda wa kuizungumzia pale. Swali lingine ni kwamba una mipango gani baada ya kumaliza masters yako? Lazima pia uzungumze pia kwamba nikishamaliza masters yangu, lengo langu ni kurudi nchini, kuitumia elimu niliyoipata kule, aweza kuendeleza jamii yangu au kufanya biashara shughuli zangu mwenyewe au kutafuta fursa mbalimbali duniani kulingana na elimu ambayo nitakuwa nimeipata. Kwa hiyo kurudi nyumbani lazima ndio iwe sehemu kubwa ya mazungumzo yako. Swali lingine ambalo unaweza kuulizwa ni kwamba kwa nini usisome hapa Tanzania? Unaona? Kwa sababu sometimes umeomba kozi ambayo hata Bongo ipo. Lakini sasa unaweza kwa nini usisome hapa? Kwa hiyo lazima uwe na majibu kwamba bwana, kwamba nimefuatilia nimegundua pamoja kwamba hii kozi hapa nyumbani ipo, ubora wake sio kama huo wa huko ambako naenda kusoma.
Wale wana vifaa vingi, wana teknolojia, unaona, wana materials, wana research nyingi, unaona, wana sifa duniani. Kwa hiyo taja point ambazo zinakitofautisha chuo chako cha local hapo ambacho ungesoma hiyo kozi na hii kozi nyingine. Sometimes mtu anakuwa ameomba kozi ambayo Bongo haipo, kwa unaweza ukasema bwana, hii kozi hapa Tanzania haipo, ndio maana nimeamua kuomba kusoma huko nchini Marekani. Swala la mwisho ambalo unaweza kuulizwa ni kwamba home ties. Home ties ni vitu ambavyo vinaweza vikakufanya urudi nyumbani. Kwamba je, una connections zote za hapa nyumbani ambazo zitakufanya urudi? Kwa hiyo unaweza kuzungumzia kulingana na home ties. Kwa hiyo ni vizuri ukajiandaa kabla ya kwenda ili ujue home ties ni nini. Kwa hiyo unaweza kuzungumza kwamba labda nina mke na watoto wako hapa nyumbani, kwa hiyo lazima nitarudi. Au labda nimezaa mtoto yuko hapa, au nina ajira nzuri ambayo siwezi kuiacha, lazima nitarudi tu. Nina wazazi wananitegemea hapa kuwaangalia, labda nitarudi nyumbani. Au kuna biashara za familia ambazo mimi nategemea nije kuzisimamia. Hizo ni moja ya home ties ambazo tunazizungumza. Japokuwa kuna mtu mwingine anaweza kuwa huna home tie yoyote, lakini jitahidi kuzungumzia hata watu wote ambao wanakutegemea, kwa sababu mara nyingi wanategemea home ties ziwe labda nyumba na nini, lakini sio lazima viwe hivyo vitu. Onyesha tu kwamba una connection ya nyumbani, yani sio mtu ambaye ukipewa chance tu hautarudi. Na okay, hayo ni maswali 10 ambayo yanaulizwa mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya hapo, wakati anakuuliza maswali atakuwa anaendelea kuandika. Kwa hiyo baada ya hapo atakwambia kama umepata au hujapata. Hii video imechukua dakika 10 na, lakini interview haitachukua muda wote huu. Interview mara nyingi within dakika 3 mpaka 5 inakuwa imeishaisha na majibu yako umeshapewa kama umepata au umekosa. Usidanganye, kuwa confident, ongea kwa sauti, kwa sababu ukijikanyaga kanyaga pale kwa usikike, anaweza akaona kama huyu mtu ananiboa, hakunyima visa. Kwa hiyo ongea vizuri, toa sauti kwa vizuri, usiulizwe mara nyingi kwamba rudia hapo, rudia hapo, itampa sababu ya kunyima visa. Kwa hiyo ukishapata, utaambiwa ulipie hicho kiasi cha pesa, utaacha pasipoti yako pale, utapewa muda wa kuifuata, labda ifate kesho au kesho kutwa kulingana na kazi walizokuwa nazo. Ukirudi utakuta pasipoti yako imegongwa visa, basi utakuwa tayari kujiandaa na safari. Kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba usiwe muongo. Kama nilivyosema mwanzoni, unaweza ukasema kitu, ukasema labda mimi nafanya kazi UN. Wakwambia, unafanya kazi UN ya. Katuletee barua yako ya offer letter ya UN. Kumbe hayupo. Kwa hiyo ukienda huko ukaikosa, watakupiga chini. Lakini pia mara nyingi unakuwa wameshakufandia, kwa sababu kwenye ile application yako utaweka social media zako na nini na nini. Kwa hiyo watakuwa kufanyia background check, wanajua wewe ni mtu aina gani. Kwa hiyo kabla ya kufika pale wamesha kujua wewe ni mtu aina gani. Kwa hiyo kama una majanga yako ya muda huko nyuma, hata kama ujitetee vipi watakunyima visa. Kwa hiyo make sure you're clean ili usitengeneze mazingira ya kunyimwa visa. Na mara nyingi kushanyimwa visa ya kwanza, chances za kukosa visa ya pili na ya tatu zinazidi kuongezeka zaidi. Kwa hiyo jitahidi upate visa kwenye first attempt. Okay. Kwa leo tunaishia hapo. Nashukuru kunisikiliza, na kama ikitokea kuna issue nyingine ya kuzungumzia pia nitapost video hapa. Kama una maswali weka hapo chini nitajibu. Share, subscribe, Ili watu wengine ambao pia wanataka kujua hizi information waweze kuziona. Asanteni.